Ndugu yangu, haya niambie mwaya kilichokuleta.
Asante ndugu yangu. Kikubwa kilichonileta kwanza, naomba unisamee kwa yale yote ambayo yalotokea ya kuhusu mimi na mama Vintishi pale kuzozana. Kwa hiyo ni hilo ndugu yangu, kwanza nimekuja unisamee hayo yote yalopita ili tugange mambo mengine yajayo.
Mwenzako mbona alikusamehe? Tokea pale nilikuwa najiona tu unaongea tu ili mradi sijui ujifurahishe mdomo wako au sijui tu yani mwenyewe sijui yani nilikuwa na kufikiria, unajua nilikuwa nakuangalia na kufikiria kwamba hii maisha jinsi yalivyo sasa hivi. Unakuwa bado una akili za kushikiwa kweli kwenye maisha sasa hivi. Mimi mwenzako nishakusamehe.
Salama, ngoja, you are missing a point. Nini kilichomtoa sasa? Haya, ametoka sasa hivi dakika ngapi hizi ametoka kukuchamba pale, wamekuchamba yeye na mama Vintishi. Yeye tayari yupo hapa. Kwa nini hawajaja wote na nini kimetokea mpaka nafika?
Ndio ninapokuja kushangaa hapo, muulize vizuri mwaya.
Bwana Salama, mimi baada ya pale mimi nikajua mama Vintishi kwanza ndo aliniambia tukae hapa mida hii hapa hii ndio Mingo Salama lazima apite hapa, anaendaga kuna sehemu anaendaga. Kamuona alivyonifuata basi ndo tukasimama pale, kusimama pale ndo kidogo bahati nzuri na wewe unatokea. Kweli fika pale tukakushambulia kweli kimaneno. Mimi ndo maana kuna muda mwingine unaniambia mbona uongee, mbona uongee. Kweli nilikuwa nafikiria mambo mengi sana umenitendea Salama. Siwezi nikaongea mengi mengi kupitiliza. Wakati kuna wema nao ambao unaambiwa mtu ukimtendea ubaya na wema pia ukumbuke. Mimi pale nilikuwa nakumbuka wema wako ulikuwa unanifanyia. Basi baada hapa wewe ulivyoondoka sasa, baada ule mzogo ulivyoondoka pale, nikaambia basi kwa sababu haya mambo yalishaisha, basi dada tuondoke nyumbani kwako. We alinikataa kama anijui. Kama anijui kabisa, na kunifukuza na kunikimbia, sio kaingia chocho gani, nimejaribu kumkimbiza sikumpata. Nikaamua kwa hili kweli ngoja tu nirudi kwa yule Salama, kwa sababu nakumbuka mwanzo nilihangaika sana kwa mtu gani atanisaidia, lakini ni wewe peke yako ulijitoa kunisaidia. Nikaona si vyema, ngoja nirudi nije kwako niombe msamaha ili maisha yaendelee. Na haya yote kasababisha yeye huyo huyo alokuja kunifuata leo nyumbani, na ni pale ninapokaa, japo ni nyumbani, naweza nikasema ni nyumbani kwa sababu hata kama ni polini pale ninapojistiri kulala pia ni nyumbani. Umeona?
Khadija, bado sisi tunataka kujua. Unasema wewe alisema mkae pale mtege Salama. Wewe unavyokumbuka kweli mlikuwa mmemtega Salama au mlikuwa mnafanya? Salama yakuta pale wamekutega wewe?
Nilikuta naongea mambo yao kusema ukweli, kusema ila kunitega labda unajua labda alikuwa sasa vitu mtege ila labda hawakuniona wakaendelea mambo yao ya kuongea, kupanga ya maisha.
Wewe Khadija bado umekuja hapa kudanganya au ndio umekuja kumwaga hizo dawa? Kwa sababu unaposema mlisema mtege Salama na sisi pale tumeshuhudia kwa macho yetu. Mlikuwa mtege Salama, mlikuwa na mipango yenu. Mipango ilikuwa ya kumtega Salama.
Acha tu niongee ukweli bwana. Pale mipango mikubwa, yule mama aliniambia kwa nini umeniangusha? Kila dawa nakupa uende kufanya kwa Salama, ufanye sijui mpaka mimi naamua kuvaa mwenyewe njuga naenda kufanya pale mambo kibao vile. Kwa hiyo aitakaje pale kama usingetukuta bado angezidisha mimi kunipa madawa yake nije kwako kukufanyia wewe dawa mradi uachike na mume wako, mradi nikae mimi. Na hilo ndo kusudio kubwa, na mimi nisingefanya yote. Hata kipindi ni mwanzo kabisa, siku ya kwanza umenitoa pale kwenda nyumbani. Kuna siku wewe ulikuwa umetoka, yule mama aliniita kwa mama Khadija kabla nyumba yake mama Khadija haijauzwa. Aliniita akaniambia, sikiliza nikwambie, ushapata chance ya kwenda kukaa kwa Salama. Mimi Salama wewe mwenyewe akanikumbusha, unakumbuka alichukua mume wako? Umeona? Na bora mume wako yeye hajatembea naye sana, lakini mume wangu mimi alinisumbua kweli yule dada. Kwa hiyo ninachokuomba chance niitumia hiyo hiyo yako wewe. Nataka umvuruge yule pale, ulimradi uje kukaa wewe na mimi nije hata kuomba omba yule mama naye sio anakuaga na njaa wakati mwingine. Nini mradi nije kuomba omba visukari si vitu gani. Na mimi kwa sababu nina ziki ya kukaa sehemu nzuri kama ile, nikaona bora tu nimkubalie anachokitaka yeye nikifuate. Ndio akaanza mimi kunifanyaje? Kunipa dawa. Umeona, kanipa dawa nimfanyie mme wako. Wakati mwingine ananiambia kabisa hizi dawa za kumuua kabisa Salama ili ukae wewe, umeona? Au tumuue mme wake kabisa. Lakini mimi kwa sababu mme wako nilikuwa namuonea huruma kama shemeji yangu, alafu wewe pia.
Ulikuwa unampenda, ulikuwa unamwonea huruma.
Sasa hapa mimi nimekuja kuomba msamaha. Ningesema tena nilimpenda ndo hapo ndo.
Unapoomba msamaha inabidi useme ukweli au udanganye.
Basi kwa sababu mume wako mimi nilishampenda.
Ulikuwa na hisia naye za kimapenzi.
Nikaona si vyema nimuue. Ani bora mara mia nimfanyie malimbwata au kumuua kama nimuue tu Salama. Umeona? Nili nikae mimi. Na yule mama ndo alikanipa kwanza, alikanipa dawa moja ile ya kuoga mimi, kujitoa kama vile nuksi fulani. Ili mradi nipendwe.
Dawa nyingine ya kumtilia mume wako kwenye chakula. Dawa nyingine ya kumtilia mume wako kwenye maji. Umeona? Lakini sasa Mama Vintishi ndo ananipa. Sasa mimi nikafikiria. Kwanza nilishindwa kwa sababu kuna wakati wewe ulinibana sana na kwenda na wewe humo. Nilishindwa, nilikuwa na roho ya uoga. Alafu nikiangalia nyumba kama ile, si mlitegesha kamera.
Ungefanya tu.
Niliogopa zile kamera, umeona? Nikashindwa, nikarudi tena, akanifuata tena. Unafanya nini? Usina nini? Yaani yeye ndo alikuwa ananishawishi vitu vingi vingi vya nifanye juu yako. Akaniambia sasa mpe nani? Tikiti au chungwa? Nitake mapeke sijui yenye mate. Mate naye ninayataka. Haya shemeji siku ile nampa, anambia mimi situmiagi vitu kama mimi nimeweka kwa ajili yenu nyinyi. Jamani, ningefanyaje mimi Mama Vintishi? Kanichamba, kanichamba. Matokeo yake ndo kama hivyo umeomba mpaka umenifuma na zile dawa ni yeye. Mpaka kunitia ameambia kabisa mtege kama vipi. Ndo vile mitego ulikuwa unaiona ile, na mtega mara anainama kwa shemeji mara hivi. Akaniambia kama haitosheki hata umtamkie. Kama unaona nika wewe umenipa dawa, dawa sitachelewesha bwana, wewe mtamkie tu. Ndo hivyo ilivyotokea, lakini sosi kubwa ni Mama Vintishi. Ilikuwa mimi sina tabia kama hizo.
Sasa mnasemaje?
Unajua mambo mengine kwenye hii dunia mtu anakuta anafanya mpaka mwenyewe kwanza unajishtukia lazima, jamani hii dunia. Kumbe maskini saizi ningekuwa nishaekwa chini hapo. Napumulia huko chini, sijui nipo wapi.
Kwa hiyo ngoja, wewe Khadija ulikubali kutumika kama sasa nini? Wanasema
Kama chambo yani.
Huyu si mtu mzima. Hebu muulize kwanza, si mtu mzima huyu?
Hivi kweli ndugu yangu kabisa.
Ni kweli unaweza ukawa mtu mzima lakini sometimes inakuwa akili zako zinakuwa haziko sawa. Naambia wengine watu wazima ambao hawana akili vizuri. Na ndio ilikuwa mimi Mama Vintishi alikuwa ananifanya mimi kama zobogezi.
Ndo kama wewe.
Alikuwa ananitumia mimi ili mradi kufanikisha mambo yake yeye. Na mimi nilikuwa natumika, alafu kingine zaidi na mimi nilikuwa na tamaa ya ile nyumba unaokaa kiukweli, na vile vitu nilivyokuwa nakula na ile TV. Nikasema labda kwa mfano ndo maisha na tufanye vice versa, maisha faster na barika yanakuja kwangu, maisha yako wewe, ningekuwaje mimi? Yaani mpaka usiku akilala hivi naota kama mimi ni vile nipo zangu tunakunywa pale na yule mme wako, tumekaa kwenye kiti, unaota hapo usiku tunakunywa na mme wako, tunakaa mara ananibeba ananipeleka chumbani tunalala. Ndoto asubuhi naamka, he, kumbe niko peke yangu. Nilikuwa na sasa vile Mama Vintishi alivyokuwa ananishawishi ndo kabisa nilichanganyikiwa, nataka ning'ang'ana ili mradi ndoto yangu ile itimie.
Mambo mengine yanatisha ambayo tunasikiaga tu kwenye redio, kwenye ma TV tunajionea. Nije kwa ndugu yangu mimi nikatoka mimi kwa moyo wangu wote nije nikusaidie. Unajua nikwambie kitu kimoja kwenye haya maisha, usipende akili ya kushikiwa. Jiangalie kwenye dunia mimi sasa hivi mpaka nilipofikia nimefanya mambo mangapi? Umeyafanya mangapi ya dunia? Yaani umefanya vitu ambavyo mpaka kiasi kwamba umerudi tena chini sasa kama mtoto mdogo sasa, ukaale nje ukaale chini. Yaani sasa kama mtoto mdogo ulipotea. Lakini pia hujajifikiria kwamba mimi niliyoyafanya mengi mpaka kufikia hapa nimefanya mengi sana duniani. Khadija, umeuza nyumba ya mkwe wako wewe. Mambo kibao umeyafanya, ukaenda ukadhulumiwa. Yaani ni vitu ambavyo ulivyovifanya, ungekuwa mtu mmoja, mimi ninavyoishi na wewe, ungekuwa mtu mmoja sana kutumia akili kwamba hata je dada au ndugu yangu sasa hivi tunavyoendelea hivi maisha, ni basi hapa niweke hata ice cream niuze. Mimi Khadija nisinge kukataza. Niweke basi maji haya 200 200 yanauzwa. Unaendelea kuuza, unapata maisha yako yanaendelea. Kusema kweli nyinyi jamani mmenichosha. Yaani kwenye hii dunia mmenipa funzo. Yaani mmenipa funzo moja mpaka nikikaa najisikia na sasa kwenye hii dunia mtu mzuri au rafiki mama yako mzazi. Wewe hata kuloga mama yako mzazi, nimeloga na mama yangu mzazi. Bora rafiki yako mama yako mzazi kumpa maneno yako ya duniani, umsaidie mama yako mzazi. Khadija, yani kusema kweli umenivunja, yani ulinivunja moyo. Yaani kiasi kwamba pale nakuangalia tu mwenyewe unalopoka. Yule mama kumthamini yule. Mimi mbona alikuwa anamthamini tu kawaida. Sikuwahi hata siku moja kumwambia mama mimi nataka dawa, nataka nini. Nashangaa siku hiyo kutoka huko kuja kuniletea dawa. Mimi kweli kupomona kama dada yangu sikatai. Moyo wangu ulikuwa ushamthamini kama dada yangu. Lakini sio mtu wa kusimamia niendeshe. Yaani kabisa mtu mzima kabisa na akili zako. Unaendeshwa kwa na yule mama yule kabisa, unamuona huyu mama huyu mambo yake mengi. Khadija, kama ushirikina umeufanya mpaka umeufanya tena. Yaani sasa hivi maisha yalipofikia wewe sasa hivi kuangalia tu maisha yanaendaje.
Juma sawa, umeona Juma simtaki, lakini maisha yanaangalia yanaendaje? Mbona kwenye dunia maisha yapo yanaendelea? Mimi mbona mwenzako nimefanya kila kitu kwenye maisha yangu bora yapite, niangalie dunia inaendaje. Sikuwaza hata siku moja kwamba ungeweza kunifanyia kitu kama kile. Yaani lakini sikufichi, yani umenishibisha. Yaani na nashukuru kwanza. Ni zaidi yani umenielekeza kabisa duniani hapa hamna mwema zaidi ya mtu alikutoa tumboni.
Na siku zote majuto huja baada ya mjukuu. Kweli mimi kwa mambo yote ambayo niliyokutendea kwa Sosi, unaweza ukanilaumu mimi sawa, labda kwa akili tu ambayo niliyoitumia, lakini mimi nahisi yule mama kwa mwenyewe nadhani unamjua yule mama kwa jinsi alivyokuwa vile mchawi, hata kuna kitu toka atakuwa kanichota katika kichwa changu. Wewe umeona tu pale action, kumbe ni nywele zinatumika katika uchawi. Mimi uchawi wangu wote, lakini hizo nywele pale eti anakufanya hivi. Basi na mimi kabisa nakaa nafikiria yule mama atakuwa na mimi kanichota hizi nywele, na ndio maana akanitumia anavyotaka yeye. Na mpaka dakika hii yani kama hanifahamu tena kwa jinsi ilivyokuwa. Yani kwa kweli najuta, najuta kwa vitu vyote ambavyo vilivyotokea ndugu yangu. Kweli nimekuja hapa naomba tu unisaidie. Mambo mengi yameshaharibika kwetu. Kwa mambo mengi kabisa yameshaharibika. Hatuna sehemu ya kulala kama unavyosema. Nyumba imeuzwa na mimi kule nilishauza nyumba ukweni. Yaani nikija nikiunganisha matukio, mimi nahisi kabisa yule mama kuna kitu aliniweka katika ubongo wangu. Ubongo wangu ukawa hautulii.
Mimi kukusaidia ndugu yangu, yani cha kukusaidia tu kwa sasa hivi. Mwenzako sasa hivi cha kukusaidia ukae tu, kama uombe dua kwa Mungu, urudi pale Msimbazi, umfuate Mama Khadija alipo. Mama maana yule ni mama yako. Mzazi siku zote hawezi kuua mtoto. Mtoto sisi watu ndo tunaua wazazi. Utamfuata utaongea naye vipi? Haijalishi kamfuate Juma kaongea naye vipi, lakini ndugu yangu mimi tena sasa hivi, yani kwanza nilishasema sasa hivi sitaki. Yaani hicho kitu nilishakiapia. Sitaki sasa hivi kujifanya shobo na binadamu mwenzangu wa kawaida. Eti rafiki tu nimekukuta nikuchukue. Yaani sasa hivi ni kitu sikihitaji. Yaani sasa hivi mimi naomba tu Mungu maisha yangu yaendelee, nifanye maisha yangu tu. Sasa hivi Khadija, yaani mimi cha kushauri ni hicho ndugu yangu. Cha kusema eti mimi nitakusaidia hivi, nitakwambia eti nikusaidie tena, nikushike mkono, nikupeleke kule uishi. Yule mwanaume kakasirika sikatai, lakini mimi ndio naweza nikamuongelesha maisha yakaendelea. Lakini sikufichi kwa jinsi nilivyofika hapa. Ni mtu ambaye sasa hivi sihitaji. Yaani sasa hivi hata nikimwona mtu pale, huyu mtu kutembea hawezi afanye hivi. Nina 2000 nitamkabidhi. Mama atanunua hichi. Nina chakula ndani nitamletea mama kula. Lakini sio tena kushika mtu mkono kumpeleka mtu eti ukakae naye ngui. Yaani kwenye hii dunia. Yaani umenichosha sana.
Sasa Salama, unataka mimi niishi maisha gani? Kwa sababu nimeshalijua kosa langu na ndio maana nikaja kwako. Unataka mimi niishi maisha ya namna gani? Unataka nife au nifanyeje mimi? Nitokomee wapi? Pa kwenda mimi wapi Salama? Mimi najua hapa kwako ndo mwisho kwenye msaada wangu kwako tu. Hakuna sehemu nyingine mimi ya kwenda. Naomba unisaidie. Au kwa sababu unaona wewe kama maisha umeshatosoa, umeshafaulu katika maisha yako, umefanikiwa kukaa kwa kijijumba. Maana mimi naona kama kijijumba tu cha kawaida. Au zile marumaru sio wanaita na marumaru, sijui nini wanaita, ndio zitakuweka wewe kama unajikuta wewe kama namna gani. Bwana usiwe hivyo. Haya maisha yanabadilika. Leo wewe, kesho mimi. Si umenielewa? Kwa hiyo usijitambe sana, usijivune sana hata kuja kukuombaomba msamaha mara ngapi mara ngapi ukajiona wewe kama ndo maisha yote yapo kiganjani hapa. Si kweli. Labda nikwambie tu. Si kweli Salama.
Hivi kwani nikuulize swali moja? Mimi hapa nilikuita. Mimi na wewe sikia mtu akupora maisha yake. Nenda kafanya maisha yako, umeenda kwa mavintishi haya, nilikuja akakuita au nikakushika mkono kwamba twende kwangu tukayaongee. Hapa umekuja mwenyewe, sikukuita, sikufanya kitu chochote. Dada, tusipandane kichwani. Alafu mimi tena sasa hivi msichukue bwege mtozeni kwamba oh lile hata ukilitia singi machoni litajifikisha, jicho likikaa sawa, maisha yanaendelea. Dada samahani, sijakuita, sijaja kukufata. Nadhani tumeelewana, tusipandane kichwani.
Yaani mimi naona mikosi. Mikosi kibao inaniandama kila siku. Mimi nifanyeje?
Unaitaka mwenyewe.
Mwanamume yule wa kwanza yule ndo alonitia mimi mikosi. Nimeuza nyumba ya mamangu mkwe. Hela kanizulumu, mkosi wa kwanza huu. Toka pale nikaanza na kuhangaika.
Mama Vintishi ndo kaja kanitia nuksi kabisa. Maana wewe ni mkosi. Nuksi ukitiwa nuksi ndo kama hivyo matokeo yake. Natapatapa, nahangaika, nimekuwa kama popo. Mchana nanengeneka, usiku pakulala sina. Hivi mimi nafanya nini? Nafanya nini Salama? Naomba tu nisaidie bwana. Usiwe hivyo. Badilisha roho yako.
Sina hata la kubadilisha kusema eti kupitiliza kwamba na ile roho sasa ni ya Yesu iliyopitiliza duniani. Sijafikia hapo. Na mimi pia nina moyo, sina jiwe. Si mmenielewa? Sasa hivi jamani, niacheni na maisha yangu. Na afu kinachokukosti akili ya kushikiwa. Yaani wewe unatoka kwenye ndoa yako, eti unaenda kule lijana ume tena kushika akili kisa nakupa 15,000 20,000. Unaagiza kushikiwa. Unajua maisha hayana akili ya kushikiwa ndugu yangu, utapata shida. Hicho ndio kinachokukosti. Sasa hivi pambana tu, utafute. Kama unapata mtu akupata 2000, uza zako karanga, kalale pale pale chini. Mwisho wa siku Mungu atakuja utapata hata hela chumba cha giza. Lakini kwa mimi tena nimefanya hivi.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu Salama. Au kama mimi na tunashindwa kuelewana niite shemeji basi.
Shemeji gani? Yaani ndio hakutaki, hataki hata kukusikia, na hata kama angekuwa anakutaka, anakufanya shemeji. Umemjua kupitia nani? Huyo shemeji unasema shemeji. Ni kwamba unamjua hadi mizimu yao ya kwao. Kitu kidogo nitie shemeji, unamjua? Dada, samani. Mlichotaka niazirike. Mungu naye kasikia majibu yangu. Mlitaka tena Salama nirudi tena nikae Sasa hivi sina ningekuwa na njaa wapi maskini? Sijui chizi, sijui ndio kenekeze dawa maskini ningekufa mtoto wa watu, sijaelewa. Lakini ndugu yangu nikwambie sasa hivi sijaazirika. Mungu naye kanisimamia mbele. Sawa? Afu hamna ushemeji unayemjua. Hakujui, hakutambui. Sasa hivi fanya maisha yako. Tunafanya tu uende sasa hivi ukafanya maisha yako.
Yaani wewe Salama, mimi shemeji asinijue kati nimekaa mwe ndani mwenu. Mimi sijakaa ndani mwenu, shemeji leo anijui mimi.
Sasa kujua kusaidia kitu gani? Au ulimfanyia kitu gani akakuchamba wewe? Eh? Wewe si unataka kumtongoza mume wangu? Kwamba mimi tena ndo bwege mtozeni yeye niendeke hapa. Mume wangu, njoo basi tuongee na yule tumsamee. Dada, hata huyo kipofu pia kuna muda hata njia ya kwao anaitambua.
Sasa hiyo Salama si mimi naona kawaida tu. Kwanza kama shemeji kama angetakiwa hata shemeji ajisifie, aende kwenye kijioo, ajiangalie mara mbili mara mbili kama yeye ndo mzuri.
Kawaida.
Kwa sababu nimeshamtongoza, ajiamini, yes, ajikuta he, kumbe nimetongoza, kumbe mimi mzuri. Anatakiwa ajisifie tu kama mimi nimeshakubalika, mimi ni mzuri, wanawake wananipenda. Haya angesamee tu, angeflash, tungeanza mambo mengine.
Kwa hiyo kwenye akili yako ukajua tena Salama ni bwege mtozeni, nishakutoa jini ndani kwangu. Lile jini nimelitoa, afu niende tena ustazi kaja kanisaidia jini limetoka, nikamwambia njoo niitie lile jini, omba dua yoyote bali jini nirudie tena. Wewe nitakuwa ni mtu wa mwisho duniani sasa. Hata wewe Yesu mwenyewe sikatai, lakini mimi nitakuwa wa mwisho.
Hiyo noto kwa sababu kuishi na watu wa Swahili Swahili kina manani.